Anyway, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize pamoja na Abby Chams wameweza kushare video waki have fun. Hii ni video ambayo wameweza kuulizana maswali mbalimbali, kitu gani ambacho Harmonize hapendi, lakini pia kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Abby Chams pamoja na Harmonize kuna kitu ambacho kiko behind the scene. Kitu gani ambacho kiko kwenye behind the scene? Maana yake ni kwamba Abby Chams pamoja na Harmonize wako katika bond, wana have fun, wanasherehekea mafanikio ya ngoma yao, lakini pia Abby Chams akaweza kumuita Harmonize, lakini kwa namna moja ama nyingine aliweza kumuuliza maswali, lakini pia Harmonize naye pia akaweza kuyajibu. Sasa basi kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Abby Chams alikuwa anatamani kufahamu vitu mbalimbali ambavyo Harmonize anavyo, lakini pia maswali ambayo kiukweli hata kwenye showbiz mbalimbali wamekuwa wakiuliza wasanii. Kwanza aliweza kumuuliza swali Harmonize kwamba tulijuana vipi, au sio? Tulijuana vipi? Inaonekana kabisa kwamba kiukweli walikutana vipi. Sasa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba hawa watu ni kwamba familia ya Abby Chams iliweza kukutana na Harmonize na tunaona kwa namna moja ama nyingine wakaweza kubadilishana mawasiliano na pia kumuunganisha na binti yao. Lakini pia swala pili ni kuhusiana na birthday. Kwamba huyu alimuuliza birthday yake ni lini. Kama unavyojua Harmonize amezaliwa 94. Lakini pia aliulizwa swali lingine kwamba alimuuliza Abby Chams swali ni jina gani la katikati ambalo linaitwa, yani katika majina yake matatu jina lipi la katikati. Sasa tunaona Abby Chams alikuwa anajaribu kustruggle kufahamu ni jina gani ambalo Harmonize anaitwa, yani middle name. Tunaona akawa Harmonize ameshika simu yake na kuna moja ama nyingine akawa amechukua simu yake. Anyway, haya. Kiachia mbali na hivyo tunaona wakaweza kuonyesha majibu. Hii inaonekana kabisa kwamba Harmonize naye pia akaa katika mode ya utani, au sio? Haya, hata ukiangalia jinsi ambavyo wanavyoongea unaona kabisa kwamba wawili hawa kuna something kinachoendelea, yani kuna vitu ambavyo vinavyoendelea, lakini watu wanataka kufahamu. Hii ni studio ya Konde Music Worldwide, au sio? Ni Konde Gang, au sio? Na tunaona Harmonize ameweza kumchukua Abby Chams na akamkaribisha, lakini pia tunaona chakula gani ambacho nakitaka, wakisema what is my favorite dessert. Dessert ni chakula jamani. Tunaona akaulizwa na Abby Chams akaweza kujibu. Lakini pia kuna swali lingine pia Harmonize aliweza kuuliza, au sio? Aliweza kuuliza, au sio? Alimuuliza Abby Chams na alikuwa anataka majibu, au sio? Haya, hizi zilikuwa ni quick question ambazo watu huwa wanaulizana na wakaweza kushare na mashabiki wao. So what do I when I get sad? What do I do when I get sad? Kwamba what I do, kwamba kitu gani nafanya nikiwa na ninachokuwa napokuwa katika huzuni. Kwa hiyo Harmonize akamuuliza Abby Chams na akaweza kumwambia kwamba huwa anaimba akiwa na huzuni, huwa anaimba. Msema who is my celebrity crush? Akaweza kumtaja Abby Chams. What is my shoe size? Sasa hapa alimuuliza Abby Chams, alimuuliza Harmonize size ya kiatu ambacho anakivaa. Harmonize akamuuliza, akamjibu na kumwambia kwamba avaa kiatu chenye namba. Yeye naye avaa kiatu chenye namba, lakini pia anaweza akamjibu. Sasa hapa inaonekana Harmonize alikuwa anataka Abby Chams pia afahamu kwamba ni kitu gani, ni size gani ya kiatu. Sasa akasema ni 43, lakini Harmonize akakataa, akamwambia anavaa kiatu size namba 37, na usio.
Size 37 ndiyo anaivaa. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilikuwa kinaendelea na tunaona walikuwa wanacheka na kufurahi kwa pamoja. Lakini ukiachilia mbali na hivyo likafuata swali lingine, how many tattoo do I have? Kwamba aliuliza Harmonize, alimuuliza Abby Chams kwamba ni tattoo ngapi ninazo kwenye mwili. Abby Chams alishindwa kujibu na kusema many, lakini mimi ninazo ngapi? Akasema wewe unazo zero. What's my favorite animal? Aliuliza Harmonize. Akasema anaifahamu hiyo, so easy. Akataja elephant. Elephant of course ndio tattoo ambayo ameweza ku, lakini akauliza swali lingine ni rangi gani ambayo anaipenda. Rangi anayoipenda Harmonize, kwa pamoja walijibu ni blue. Rangi anayoipenda Harmonize ni blue. Ni blue ndo rangi anayoipenda. Lakini pia asema do I prefer FaceTime or text? Alimuuliza Abby Chams. Akajibu Abby Chams akamjibu Harmonize kwamba anapenda text, au sio? Yeah. Lakini pia wakaendelea pia katika maswali mengine, inaonekana kabisa kwamba hapa Harmonize alikuwa anataka kufahamu vingi vya Abby Chams. Lakini hapa tunaona anaogopa nini? Akaja kuongea maneno fulani hivi kwamba yeye huwa haogopi chochote kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Harmonize inasemekana kwamba huwa haogopi chochote. Sasa mmoja akaandika kwamba Harmonize anampenda Abby. Amesema cutest thing I watched it today. Mwingine akaja hapa akasema oh, I love this chemistry on point. Mwingine anasema kwamba hongera Harmonize kwa kuelewa anachongea huyo msichana, kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kitu kigumu sana. Huyu chini unapumua vizuri na shingo inashuka chini. Mwingine anasema kwamba my favorite people, you I feel like you can make a good couple, stay low key. Amesema sijaelewa walikuwa wanafanya nini hapa, nyie mnajua tunatumia bando wazungu, sijaelewa kitu bombo kla tununua simu. Mwingine anasema nilikuta na cheka sijaelewa chochote, kwa sababu alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza, kwa hiyo alikuwa haelewi chochote. Amesema kweli mapenzi ushenzi hadi tembo kawa fala kwamba kawa mjinga. Anasema mapenzi shikamo, tembo karudishwa utoto, chunga bro. Nasema mwingine anasema afu tunaangalia ka video tupo wenyewe tunacheka kama pumbavu, ile mapenzi nani acheze. Mwingine anasema kwamba na mimi nimtafuta Abigail Chams wangu sasa. Amesema wanangu tutafute hela, ukiwa na mawe ndo kila kitu. Angalia mjomba Rajabu anaotema ung'enge na mtoto wa kishua, alafu hajasoma wala nini, wakati si wengine tumebukua mpaka hayo madigrii, ili hatuwezi kutema ngeli kama hiyo. Yani ukiwa na hela ina au sio? Dondosha maoni yako kuhusiana na hii challenge waliofanya, hakikisha na subscribe.